Wasiwasi umetanda katika eneo la Ndabibi huko Naivasha, kaunti ya Nakuru baada ya zaidi ya maskwota 300 kuvamia mashamba kadhaa makubwa eneo hilo. Maskwota hao walianza kulima sehemu ya ardhi ya kibinafsi kwa hasira ya wamiliki ambao walikuwa tayari kwa kupanda. Walioathirika zaidi ni maeneo ya Moi, Ndabibi na Kasovo, huko uvamizi huo ukitokea siku chache baada ya wafugaji kuvamia shamba la Utheri wa Lari huko Mai Mahiu na kuchoma ofisi ya shamba hilo. Kulingana na wakazi hao, sehemu ya ardhi hiyo ilikuwa ya jamii na iligawiwa wakulima wa mashamba makubwa kinyume cha sheria. Kamishna wa kaunti ndogo ya Naivasha, Mutua Kisilu, alithibitisha uvamizi huo na kusema polisi zaidi wametumwa katika maeneo yaliyoathiriwa.
Shamba tulikuja 202 tukapata hapa akiwa msituni kabisa, tukakuja tukafieka, tukakaa 202, 203, 204, 205, 206. Hii shamba ikawa imekuwa tumeng'oa kisiki na imekuwa shamba. Tukawa mahali pale serikali akakuja akasema hii shamba ni ya mwenyewe ambaye hatujui ni nani. Akakuja akatuchomea manyumba, akatufurusha sisi, tukaenda tukaishi pamoja. Sisi tukakaa tena.
Mtu anaitwa Ndishu ambaye anafaa kutucompensate kwa ile mambo ambayo tumefanya, ile kazi tumefanya kwa hii shamba. Lakini baadaye leo akakuja akasema Ndishu si mwenye shamba. Na tunaomba tujue ni nani huyu anatutingiza sisi wananchi.
Tunataka Ruto akuja tuone hapa Ndabibi. Hii Ndabibi yetu ametupatia shida sana. Hata watoto wetu hakuna kwa shule. Hata watoto wetu hakuna kwa shule jameni. Watoto wetu watakuja kwa kama chokora. Tukiteseka miaka yote. Kwani Mungu wetu hawezi kutuona kichepo ajabu yenyewe. Miaka kama 25 tukiwa hapa tukiwa tunateseka. Mungu wetu uturumie. Ruto kuja kuonekania sisi hapa. Serikali yetu ya Kenya. Gachagua, mkuja hapa mtuone.